Kwamba tukienda mbele tukimaliza kura, tukae chini tupige msasa namna tulivyofanya, tuone iwapo itakuwa vema tubadilishe namna na mikakati ambayo tunatumia kwa sasa.
Mhm. Mhm.
Si vema kwamba naweza piga kura malize wiki mzima. Sasa watoto kwanza watoto walitolewa shule haraka haraka, tena wameambiwa wasiende. Sasa watoto itakuwa siku nyingi wamekaa nyumbani. Na babangu, mwaka huu tangu COVID wazazi wamelipa fees mara tatu kwa mwaka mzima.
Mhm.
Hasara kubwa iliyoje!
Ni kweli hata watu wamekuwa na nani, wamekuwa na dhihaka sana katika mitandao ya kijamii, wanasema pengine kesho kesho kutwa ataamka mzee mwenyewe Magoha akasema haya, watoto washamaliza shule.
Naam. Kwa sababu huyu bwana wakati mwingine naye gutuka tu atoa maagizo.
Hii akhirisha akhirisha, wanasema imekuwa nyingi sana.
Watu wa mzaa. Watu wa mzaa.
Kwa hivyo maoni yangu hayo.
Nuru, ulikuwa na swali? Ndio.
Naam, Profesa, tunaona wakati huu wa uchaguzi kuna mengi yamejitokeza. Kuna wale vigogo ambao walijiamini sana lakini wakabwagwa. Kuna wale wanawake ambao wamejitokeza. Kuna vijana ambao wamepata nafasi kwa mara ya kwanza, nafasi za juu. Labda wanasiasa wakati huu wamepata labda mafunzo yapi?
Mafunzo makubwa na makali kweli, kwa sababu kuna wale vigogo ambao wamesema walibwagwa.
Mhm. Mhm.
Wengi hawakutarajia kwamba yule binti kule Meru Mwangaza kwamba angemshinda Kiraitu Murungi na wengine wale walikuwa pale katika
Msomi wa Harvard yule
msomi wa Harvard yule msomi wa
Harvard Law School baba.
Watashindwa vipi?
Harvard Law School. Kwa hivyo si rahisi.
Harvard Law School baba.
Tumeona wengi wamebwagwa, kina Poghisio kule West Pokot.
Mhm.
Tumeona vigogo wale ambao ni kwamba nasema kwamba ni matita.
Samahani radhi. Mbona hamzungumzii kigogo wa Baringo kama seneta? Yu wapi?
Gideon ameanguka.
Pia alianguka,
Ameanguka.
Endelea.
alikuja nafasi ya pili.
Kura hazikutosha.
Tumeona wengi akina Jeremiah Kioni.
Kura haiwezi kutosha.
Mhm.
Lakini leo Kalonzo Musyoka alipoongea aliwapigia pole, lakini akasema hao ni washindi kwa sababu kura kule mlimani hazingepatikana kiwango kile ambacho zilipatikana kama wangekuwa. Alafu pia tunashukuru kwamba demokrasia katika nchi Kenya imekuwa, tunaona kwamba kuna ukuzaji wa demokrasia kiwango kingine, kwa sababu wanawake 7 kuchaguliwa kuwa magavana ni kitu ambacho lazima tujivunie, kwa sababu ni kitu ambacho si kawaida.
Mhm. Mhm.
Na unaona magavana wenyewe ni wale watu wa kawaida kama yule binti kutoka pale Meru Mwangaza na kadhalika.
Mhm.
La tatu ni kwamba IEBC iwajibike kwamba wakati ambao unakuja kule mbeleni wafanye hima sana ili kwamba matokeo ya kura inatangazwa kwa haraka kidogo. Nimeona viongozi wa makanisa Bishop David Oginde na wengine amesema kwamba kweli wameona wananchi kweli wamekaa tangu tarehe 9 mpaka sasa, takia wakati mwingine next time wakuwe hata kama ni vifaa vingi ama waongeze hata kama idadi ya wale ambao kuhesabu na kadhalika, kwa
Ya watu
No.
sababu ni idadi na kuongeza nafasi wale ambao wanahesabu kujumuisha zile kura na kadhalika.
ndio.
Na mmetuombea leo?
Wameomba.
Wajua Wachebukati ananifurahisha, anapoona subira ni kama inapungua analeta kwaya, akiona mambo kidogo hamaki hamaki na hasira analeta dua na maombi, basi anajua kucheza na saikolojia ya Wakenya.
Maombi.
Sasa ongeza na kuna kitu kingine pia ningependa kuchangia
Ndio.
Mhm.
ni security ya ballot boxes.
Aha.
Na kwa sababu tunapoenda pale mbele tukiwa na petition na kadhalika, tumeona katika kumekuwa na utepetevu, uzembe fulani vile wanavyohifadhi yale maboksi ya ballot boxes baada ya kuhesabu kura. Na kuna wengi ambao wataenda mahakamani na watauliza kwamba kura zihesabiwe upya. Sasa kama kuna uzembe na utepetevu kulingana na kuchunga at least security ya ballot boxes vile tumeona starehe mvutano pale, sasa itakuwa itachangia katika kuharibu demokrasia yetu kama hatutachunga ballot papers and ballot boxes baada ya uchaguzi.
Mhm. Mhm.
Asante.